Chai kutoka kaunti za Nyeri na Kirinyaga wamewachagua wakurugenzi watendaji wapya licha ya malumbano kati yao na mamlaka ya ustawi wa majani chai nchini KTDA. Chaguzi hizo zilifanyika baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuiamuru KTDA kufanya chaguzi hizo kufikia Mei mwaka huu, amri iliyopingwa vikali na KTDA. Musa Sala na taarifa hiyo.
Mzozo kati ya wakulima wa majani chai na idara ya maendeleo ya majani chai nchini KTDA unazidi kuvuma, baadhi ya wakulima wakidai kufanya mabadiliko katika uongozi wa viwanda vya majani chai. Hii leo mamia wakulima wa majani chai kutoka Othaya walipanga foleni katika shule ya msingi ya Kihome tayari kuwachagua watendaji wa kiwanda cha chai cha Gitugi.
They have turned out in very, very large numbers. The turnout is very impressive. And that turnout is a manifestation that people want change.
Tuko na watu wenye wametunyanyasa na hao ndio madirekta wa KTDA. Sasa tumekuja kuchagua wenye watusimamie kulingana na vile Munya CS wetu wanasema.
Mapema mwezi jana, Rais Uhuru Kenyatta alitoa agizo la kufanyika kwa uchaguzi wa watendaji wa viwanda hivyo kufikia mwezi Mei mwaka huu. KTDA ilipinga amri ya Rais Kenyatta na kupelekea Mahakama Kuu kutupilia mbali agizo la Kenyatta. Hali ilikuwa ile ile katika kaunti ya Kirinyaga, wakulima hao wakiwachagua watendaji wapya wakidai kuwa agizo la mahakama kusitisha chaguzi hizo ni kwa serikali na KTDA pekee, na kuwa kulingana na sheria za KTDA wakulima wana haki kuitisha kikao maalum.
The court order they gave out was to the government and to some bodies. Otherwise, this is a meeting called by the farmers themselves. And they had their agendas. The agendas were read to them. One of the agendas, after the directors were not there, they decided that we hold elections, which we've just done. And we've been elected now, officially.
Tuko nyuma ya watu, ndio tumewachagua na ndio tunaamini. Hawa watu wajui, walikuwa wanachaguana na vile wanajuana, lakini hapa tumekuja kuona kuna vile tunasikizwa na wale wanatusikiza ni hawa.
Ni sisi tumejichagulia wale tumechagua leo na tuko na imani na hawa. Sasa tunajua tumeweka pesa kwa mifuko.
Watendaji hao wapya wameapa kuchukua hatamu na kubatilisha uongozi wa viongozi wanaoondoka, kauli iliyotolewa hapo jana na wenzao katika kaunti ya Murang'a baada ya kuchaguliwa kwao.
KTDA is just a management agency. They don't own Ndima Tea Factory Limited. We are the directors from today, and we are the ones who own the factory. And the directors who are sitting are not directors anymore.
Wakikataa kutoka kwa ofisi, kwanza tunaanza hapa kwa Ndima, alafu tunaenda mpaka Nairobi.
Musa Salah, TV47.